Kabla ya Rais Ruto kuhutubia taifa, aliyekuwa naibu wake amemtangulia.
Saa moja leo amepanga Wakenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa moja nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. This guy thinks Kenyans are fools. Ameita ma TV.
Nyumbani kwake Nyeri, Rigathi Gachagua aliliambia kundi la viongozi wa dini kwamba hotuba ya rais itakuwa na maneno mengi ya maono lakini majibu finyu. Alidai Ruto anakusudia kuzindua mpango kabambe wa ruwaza ya 2060 na kumkabidhi uongozi wake rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau.
Gachagua alisema badala ya maono ya siku za halafu, rais anafaa kuratibu aliyofanya tangu awe madarakani.
Hiyo vision sisi tutapanga next year. Why do you want to talk about 2060? Tell us about the remaining one year. What you have done, ile umeharibu na ile unataka kufanya.
Pia alimtaka rais azungumzie mpango unaotajwa kuizuia tume huru ya uchaguzi ya mipaka IEBC kutangaza matokeo ya uchaguzi moja kwa moja, hatua ambayo alisema Wakenya hawatakubali.
That assurance to the people of Kenya. And you stop interfering with the IEBC to ban live streaming of results. Why do you want live streaming not to be done? We want results to be broadcasted live so that Kenyans can follow.
Kiongozi huyo wa DCP aliendelea kushutumu serikali kwa mauaji ya kiholela na utegaji nyara unaowalenga waandamanaji wa Gen Z, akiilinganisha usalama wa nchi na ule wa Haiti.
You ordered abductions of Gen Zs. Yeah? When you come on TV tonight, tell Kenyans why you ordered extrajudicial killings. That is what they would like to know. Tell Kenyans why you have made Kenya worse than Haiti, a nation of goons. Why have you made the National Police Service to be synonymous with goonism? Why are you persecuting the people of Kenya using police and goons?
Gachagua pia alimlenga waziri wa afya Aden Duale na kumshutumu kwa kuwadharau Wakenya badala ya kufanya kazi.
Waambie Wakenya utatoka juu ya gari lini uingie ofisi. You do some bit of work kidogo, hii mwaka moja imebaki kabla uende nyumbani. Na hii madharau uache kutuma kina Duale na nini kutukana watu. Those are the things Kenyans want to hear from you. They also want you to tell them tonight that ya kwamba ukishindwa next year hutatoa fujo, you will accept defeat and agree to go to Sugoi.
Mbali na siasa,
Chaji na manyoyo, niliwaambia ukiona kitu meja kifanyika Kenya, usiweke akili yako hapo, angalia the other way. Nini inafanyika yenye sasa mbogi ijui, sima imepotea kila mahali, kila mtu anaangalia hiyo story. Lakini angalia the other way, kuna mashughuli zinaendelea saa hizi, mtu wangu. Stima itapoteaje JKIA? Unaona? International Airport. Sema Buda, look the other way, usitake jua.
So Riggy G earlier in the day said this.
Saa moja leo amepanga Wakenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa moja nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060.
And then, lo and behold, he says this.
But before we decide where we should go next, we must first reflect honestly on the journey we have traveled.
Yeah. I did listen to the whole of it. I don't care to listen to the whole of it because I knew you're just coming to give here false promises, false hope. It's the usual, blah, blah, blah. But one thing to note for today is the fact that IEBC have come and said that, yeah, historia, at them not airing is not going to happen. So who started it? Who filed this particular bill? And you know what? We're not going to let it go. We're going to follow up and make sure that this bill is not in court. And if it is, we're going to fight it. Because that's what you come and say, and then you go and do things behind our backs.
Ni mtu asiseme kamera yangu ni mbaya.
But due to vile ndiye stima imerudi pande yetu na iko chini mbaya sana. Lakini wacha nicheke tu. Yaani Ruto anacompare Kenya na Vietnam. Ruto anacompare Kenya bado na Singapore. Lakini Ruto ni muongo baba. Yaani hii ndiye kitu walikuwa wanatangaza hadi Ruto anatoa speech. Kitu gani nimeona pale? Ruto ajipange. Na kitu this time round now. What I know, hata Ruto alie, so long as ulii damu, hata kama utalia damu, one term is real. Hatutakubembeleza. Hii si generation nyingine hii ulidanganya. Tunakujua. Atulie nini? Atulie damu. Atulie nini? Ruto wewe ni one term. Mimi nilikuwa najua Ruto ataongea mambo ya Gen Z, eh? Vile aliua nini? Alafu Ruto anatukujia na ujinga zingine. Ati baba unaenda nyumbani. Hatutakubembeleza. 2027 Sugoi. Hakuna kitu kingine. Ni Sugoi. Atulie damu. Nimeona leo hii unalia. Atufanye nini? Hakuna kitu. Hakuna sympathy utakuonea. Sympathy ya watu wa huko ndio watakuonea. Lakini wewe ni one term. Yaani ni hata nime waste, yani nime waste time yangu, tena nika waste bundle zangu kuona Ruto. Kuona Ruto. Na vitu unaongea vitu nonsense hata ulisaidia Wakenya. Mimi nilikuwa najua hata utafukuza kuna Murkomen, utafukuza kina Duale, utaongea about SHA, alafu bado utakuja bado na affordable housing. Nani anataka? Toa hizo vitu zako zote nyumbani. Wewe ni one term. Kula mshahara raka raka, uende. Na hii ndiye Christmas ya mwisho. Hii ndiye Christmas ya mwisho unakula kama wewe ni president. Hii ndiye itakuwa Christmas ya mwisho unakula kama wewe ni president. Christmas ya next year unakula kama wewe ni raia. Hatutakubembeleza. Wewe ni one term, unaenda nyumbani. Tumezoea na uongo zako na kila kitu. Tumezoea naye kabisa. Unaenda nyumbani. I'm sorry kwa mafans wangu wote. Hii video imetoka kama stima ndio iko chini, but message kila mtu amesikia. Anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Ruto ni one term president. Wakenya wenzangu, huyu jamaa lazima aende. Hata toe speech gani? Kwanza speech zake zina bore, ziko na uongo tupu. Yaani kuangalia vitu za Ruto 99 zote ni za uongo. Hata 1% ukweli zake tunatafuta tu ni kama seasonal river. Wewe enda kabisa, uende na uende.
Watu wa one term, wacha niwaibie siri. Unaona mtu yote mwenye ako two term, huo mtu kuna zile reasons zenye amekaa chini akaamua kusupport President Ruto. Na hizo reasons wewe juu ya kusikiliza wakina Gachagua na Kalonzo wakikudanganya, ndio maana hutaki kukaa chini ufanye research yako, ujiulize kwa education Ruto amefanya nini? Kwa sababu kwa education Ruto ameandika 122,000 teachers. Sijui kama unaelewa. Hawa ni walimu wengi wenye washaiandikwa na any president kutoka Kenya ipate independence. Watu wa kwenda Western, nyi mnajua ile jamu inakuanga December. Ruto anatengeneza hiyo Mau Summit Rironi Road hapo pale, hiyo yenye ya kwenda hadi Nakuru. Nyi mnajua ile jamu inatushikanga tukienda kuona familia zetu December. Apart from that, amechukua 20.8 billion ameweka kwa SGR. Vile watu wa Mombasa wanaendanga coast bila pressure na SGR, pia sisi tutakuwa tunaenda ushago bila pressure na SGR. Mbolea, Ruto alicampaign akasema vizuri ata make sure agriculture itakuwa affordable na hizo inputs, na kitu yenye ilikuwa expensive kwa agriculture ilikuwa fertilizer, ilikuwa 7,500 gunia moja. Saa hii gunia moja ni 2500. Ndio farmers waweze kusaidika. Ruto alifanya registration yao farmers 6.5. Ni affordable housing, hata kama Sifuna anasema ati ni za ati Waluhya hawezi panda juu na kuku, mmeziona kila mahali. Mimi sitaongelea mambo ya affordable housing. Mmeona next year before election Yeah, hii Kenya ile furaha itakuwa hapa kwa sababu tutaona wakina Mane, wakina Salah, AFCON itakuja kuchezwa. Na AFCON haiwezi tu chezwa kwa uwanja inakaa hivi hivi. That's why kuna Talanta Stadium. Mimi na wenzangu wenye tuna support President Ruto, hatumsupport kwa sababu sisi ni Wakalenjin. Mimi ni Mluya na napenda Sifuna, napenda Waluya wote, lakini now when it comes to someone who's working for this country, President Ruto, and unless we have leaders wakina Matiang'i wenye atakuja kutuambia this is the plan we have for this country moving forward, I will continue supporting His Excellency William Samoei Ruto.